Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Amma ba'du, يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما كان الله معذبهم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، أو كما قال المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ويقول سيدنا علي كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه: عجبت لمن يهلك وعنده النجاة. قيل: وما هي يا علي؟ قال: الاستغفار، أو كما قال رضي الله تعالى عنه. Ayuha alhadhiruna, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, shukrani ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika lahadha zote. Na kwa nini shukrani ziwe ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila wakati, katika kila lahadha, katika kila siku? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye katika kila lahadha, katika kila wakati, katika kila siku amekuwa akitumiminia bahari ya neema zake Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kama Waislamu, kama waumini, tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kuwa na macho ya kuona neema zake Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, na baadaye atupe nyoyo ambazo kwamba zinaweza kufahamu maana ya kushukuru neema ya Mola Tabaraka wa Ta'ala, na baadaye tusimame na ibada ya kushukuru neema kama hizi. Innahu ala ma yashau qadir wa bil ijabati jadir. Tukaendeleza mada yetu ambayo tuliendelea nayo katika khutba iliyopita, na kupitia kwa wakati ikawa hatukuweza kumalizia mada kama hii. Tukaonelea ni uzuri kwamba kila mada tutakayoianza tuwe tutaianza mwanzo mpaka tuweze kuikamilisha, pamoja na kwamba lau utasema mwaka mzima uchukue mada moja uwe utaieleza ndani ya mwaka mmoja, uwe waeleza tu mada moja, inawezekana, lakini min bab al-ikhtisar wa min bab kwamba zile fawaidi zipate kuenea, kwa sababu tutakapokaa mwaka mzima na mada moja, na kuna mawadhi nyingi ambazo kwamba ni lazima sisi kama Waislamu tuzisikie na tuzielewe na tuweze kuzifanyia kazi. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ni wale ambao kwamba yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametueleza mara kadha wa kadha, kama tulivyoeleza jambo la al-istighfar, bali dunia kuneemeshwa, wanadamu kuwekwa katika rahma kupitia kwa istighfar ambazo kwamba wanazifanya wale ahlul istighfar. Mwenyezi Mungu atujalie na mimi na wewe tuwe ni katika watu wa al-istighfar. Katika aya ambayo kwamba tulisoma wiki iliyopita, Mola Tabaraka wa Taala anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Haya mambo manne au mambo matano yaliyomo ndani ya aya hii ndiyo rahma yote ambayo kwamba mwanadamu anahitajia ndani ya maisha yake, kwa sababu jambo la kwanza ni kuwa katika uhai ambao kwamba una neema ndani yake. Na iko ndani ya aya hiyo. Na lingine ni mwanadamu awe na maisha ambayo kwamba anaweza kujimudu au maisha ambayo anaweza kujitegemea.
Kimali na kifedha, na iko ndani ya aya hiyo. Jambo lingine, mtu yoyote ambaye kwamba atakuwa yuko na neema zote lakini hana watoto, basi huyo maisha yake hata kama yatakuwa katika raha yote, lakini bado yako na upungufu, na hakuna mtu ambaye kwamba anajikwasia ama amekuwa hana haja na watoto ndani ya nyumba yake, bali watoto ndani ya nyumba ni neema na ni rahma ambayo kila mwanadamu, sio Muislamu pekee wala mu'min pekee, bali kila ambaye ni mwanadamu anahitajia neema kama hii, na mengineo mengi ambayo kwamba yanakuja katika jambo la al-istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi nyingi vile vile ametueleza faida za istighfar, ametueleza umuhimu wa istighfar, ametueleza mara kadha wa kadha kwamba mtakapoishi ndani ya ulimwengu lazima munahitajia ibada au dhikri ya al-istighfar. Mnapokuwa mmefahamu jambo kama hili, kisha mtakapokuwa mmekaa katika ibada ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, ndipo mtakapoona faida yake, ndipo mtakapoona neema za Mola, ndipo mtakapoona rahma za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Yoyote ambaye kwamba atakuwa ameona umuhimu wa istighfar, yoyote ambaye kwamba ataona kwamba istighfar ni jambo kubwa, yoyote ambaye atafahamu kwamba istighfar ni jambo ambalo kwamba lina adhama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, adhama ambayo huleta manufaa ndani ya maisha ya mwanadamu, falazima alistighfar. Mtu kama huyu akaacha kazi zake zote na akawa amejilazimisha istighfar. Ala alaqali katika siku moja ulete istighfari 100, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ama kama tulivyoambiwa na Saidina Abdullah bin Umar radhiallahu ta'ala anhuma katika hadithi iliyopita ndani ya wiki iliyopita, kunna lana'uddu li rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama fil majlis alwahidi akthara min 100 marra min rabbi ighfir li warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Saidina Abdullah bin Umar alituambia katika wiki iliyopita kwamba tulikuwa tukimhesabia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kikao kimoja peke yake. Sasa baadaye itakana utafute kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akikaa vikao vingapi na masahaba wake kila siku, ala alaqali swala tano. Ikiwa ndani ya swala tano Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kila kikao cha swala aleta istighfari 100, hizo ni kwa uchache ambazo kwamba masahaba walizozijua. Ama sisi kama ummat Muhammad tunaozungumzia leo tulizozijua, kwa sababu vikao vingine hatukuvijua, lakini vikao vya ndani ya msikiti, vikao vya kuswali Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake, hizo ni lazima kwa siku mara tano. Kwa hiyo hivyo ni vikao vitano ambao Saidina Abdullah bin Umar anasema kila kikao kimoja tulikuwa tukimhesabia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam 100 marra min rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akitoa istighfar kama hiyo. Faman lazima alistighfar, kwa hiyo mtu ambaye kwamba atafahamu kwamba istighfar ni jambo muhimu, kisha ajilazimishe na ibada kama hiyo, ala alaqali kwa siku alete 100 tu, sio kila kikao, na yeye ajilazimishe kwa siku moja alete istighfar 100. Faida yake ndio hii Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alotuambia, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjalia mtu kama huyu hamu zake zote ambazo kwamba yuko nazo ndani ya moyo, ama stress ambazo kwamba ziko za msumbua, Mwenyezi Mungu humjalia faraj. Mwenyezi Mungu inshallah atupe faraj sote. Ni nani katika sisi ambaye anaweza kusema kwamba mimi sina hamu, mimi sina stress, mimi sina shida, mimi sina lolote ambalo kwamba linisumbua katika moyo? Wallahi satakunu kadhaba. Ukisema kwamba mimi sina stress wala sina hamu yoyote katika maisha yangu, utakuwa ni mtu mwingine ambao kwamba wewe ndio mrongo wa namba ya kwanza. Kila mwanadamu ana yake ambayo kwamba yanamsumbua katika moyo wake. Mwenyezi Mungu inshallah atusahilishie na atuondoshee. Ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapojilazimisha na istighfar Kujalia katika dhiki zako zote ulizonazo ndani ya maisha yako, ukujalia makhraj, ukapata njia, ukapata ufungufu, ukapata ubainifu kwa yale ambayo kwamba yamekutia madonge na dhiki ndani ya moyo wako. Ni nani ambaye anaweza kusimama mbele ya wanadamu wenzake akasema mimi alhamdulillah, kuanzia nizaliwe na mpaka leo miaka 20 na mpaka leo miaka 40 na mpaka leo miaka 50 na 60 sina dhiki yoyote? Utakuwa ni mrongo. Kila mwanadamu, sunnatullahi fi khalqi, kila mwanadamu ana hamu, kila mwanadamu ana dhiki, kila mwanadamu ana shida, kila mwanadamu ana tabu, kwa sababu katika sunna ya maisha ni hayo mambo ya tabu na dhiki na shida. Hakuna mwanadamu ambaye kwamba anazaliwa kuanzia alipozaliwa mpaka miaka 80 akawa yeye ni mabsut, hakuna. Hata yule ambaye kwamba wamuona kivyako wewe yeye ni mabsut, yule ndiye ana dhiki zaidi. Weka kaida hii. Yule ambaye kwamba utamuona kwamba yeye ndiye ana furaha zaidi kivyako kwa akili yako wewe dhaifu kama mwanadamu, fahamu yule ana dhiki. Leo atakupa wewe, basi utakimbia, utasema ya Rabbi mimi na furaha, ya Rabbi mimi nina raha, ya Rabbi mimi sina shida, kulingamana na shida na hamu na dhiki alizonieleza huyu ndugu yangu ambaye kwamba namuona kwamba yeye ako sawa au yeye ana furaha. Ikiwa ni mali huna, utasema kwamba mimi sina mali, kwa hiyo dhiki yangu yote ni kwamba mimi sina pesa, sina kazi, sina mali, sina pesa, lakini mashallah fulani mabsut, mashallah fulani murtah. Kwa hiyo yule ndiyo yuko mabsut katika ulimwengu wake. Nenda utafute nafasi yoyote ya kuweza kumwingilia, ujaribu kumtafiti kidogo tu kabla hujaingia ndani ya bahari, pale pale ufuoni katika shati, yale ambayo kwamba atakueleza kulingamana na dhiki ambazo kwamba amezipata kwa yale mali ambayo kwamba wewe hayatamani, utamwambia hasbuk, imetosha, utamkimbia. Kwa sababu katika vitu ambavyo kwamba hutia dhiki zaidi ni zile pesa ambazo kwamba huna wazitafuta. Hebu fikiria wewe kama ni mtu ambaye kwamba huna kitu, papo ukitoka hapo nje umpata mtu amekupa shilingi 10,000. Angalia siku ile itakupitia namna gani wewe. Utakwenda daima barabarani, wewe uwe mahesabu, nitanunua hiki, nitanunua kile, nitakwenda hapa, nitakwenda kile kule, alafu mwisho wa jambo uangalie shilingi 10,000 zile zikimalizika, ukae chini, ni mangapi ambayo kwamba ulikuwa umepanga utayafanya kisha umeyafanya kweli? Yote ambayo kwamba wayahesabu huyafanyi. Uenda kununua vitu ambavyo kwamba kuvitia hesabuni, uenda kufanya mambo ambayo kwamba hukuyaweka katika kalkuleta yako. Haya ndiyo mambo na ndiyo maisha ambayo kwamba mwanadamu anakwenda nayo ndani ya uhai wake. Kwa hiyo usione kwamba mujarrad ya kwamba wewe huna kitu, ukikipata tu utaanza faraji ndani ya moyo wako, utaanza raha ndani ya moyo wako, utaanza imbisatu ndani ya moyo wako. La, pale ulipokaa, pale Mwenyezi Mungu alipokuweka, daraja yoyote ambayo kwamba ya maisha Mwenyezi Mungu alipokuweka, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa nini nikae mahali ambapo kwamba mimi sina pesa kisha niseme alhamdulillahi rabbil alamin? Swali moja ukiulizwa, wewe na Mwenyezi Mungu ni nani ajua maslahi yako zaidi? Kama waona kuwa wewe mwenyewe ndio wajua maslahi yako zaidi kuliko Mola aliyekuumba, basi wewe jikatie dunia yako kando ukaishi, kwa sababu dunia unaoishi ni ile dunia ambayo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba ndiye aliyekuweka. Kwa nini amekuweka hapo? Amejua mja wangu huyu maslahi yake ni kukaa hapa. Kwa hiyo usiketi ukaona oh, mimi sina pesa, Mwenyezi Mungu mimi wallahi Mwenyezi Mungu hadhulumu, lakini mahali hii sijui imekuwaje. Tayari ushakosea adabu, tayari ushakufuru. Lakini mja wa kisawasawa na Muislamu aliyokamilika ni yule ambaye kwamba yeye kila wakati, kila mahali, lolote linalolimpata anajua kwamba hii ni kadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hapa ndipo palipo maslahi yangu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliyeniumba yeye ndiye aliyejua kwamba mimi katika maslahi ni na mimi kuwa ndani ya ulimwengu, akakuweka. Kwa hiyo kama alivyojua kwamba maslahi yako ni kuwa ndani ya ulimwengu, ndio vile vile alivyojua kwamba maslahi yako wewe sahihi ni kukaa bila ya pesa. Ni wangapi ambao hawakuwa na pesa, walipopata pesa wakatoka katika ule mlengo ambao kwamba walikuwa nao? Ni wangapi ambao walikuwa hawatoki misikitini, walipopata pesa ikawa wao wasema tutakwenda msikitini, inshallah hizi ni shughuli kidogo kidogo, lakini hii tutafuta maisha bana, na maisha Mwenyezi Mungu ameweka ni katika ibada. Naam, kutafuta maisha ni katika ibada, lakini si kwa hiyo fikra yako ambayo kwamba imekutoa msikitini. Baada ya kuwa ulikuwa ni mulazim wa majalisu dhikri, ulikuwa ni mulazim wa majalisul khairat, ulipopata vijinoti kidogo umesahau majalisi ya khairi, umesahau majalisi ya ilmu, umesahau misikiti, kama kisa cha yule ambaye kwamba alikuwa akiitwa Taalaba. Kwa hiyo popote utakapokuwa sema alhamdulillah, haya ndiyo maisha yangu.
Usitafute kwamba wacha na mimi nitafute pesa nipate faraj, wacha na mimi nitafute pesa nipate makhraj. La, ukitaka kupata faraj, ukitaka kupata makhraj, lazimu listighfar. Innahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ndiye aliyesema kwamba man lazima alistighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja. Yoyote ambaye kwamba ataona kwamba yeye hamu yake kufunguka ni kujilazimisha na istighfar, basi sadaqta fi afkari, umekuwa mkweli na umefahamu na umepata na umeswadifu katika fikira zako, umepata neno ambalo kwamba ndilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilolisema na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam naye akaliayid. Kwa hiyo lazim alistighfar, fa idha lazimta alistighfar ja'ala Allahu laka min kulli hammika faraja, Mwenyezi Mungu atakujalia hamu zako zote, umepata faraj, umepata imbisat, umepata furaha. Wa min kulli dhiqin makhraja, na baadaye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakujalia dhiki zote ambazo kwamba uko nazo za maisha. Kama una dhiki katika maisha yako, fanya istighfar kwa wingi. Kama una dhiki kwa watoto wako, fanya istighfar kwa wingi. Kama una dhiki na marafiki zako, fanya istighfar kwa wingi. Kama una dhiki na wazazi wako, fanya istighfar kwa wingi. Mwenyezi Mungu atakutolea katika kila ambalo kwamba una dhiki nalo makhraj. Utaona mambo yafunguka, utaona moyo wako baada ya kuwa ulikuwa ni moto kila saa wadunda dunda, utaona umewekwa baridi kama maji ya barafu. Kwa nini? Kwa sababu umekwenda katika asbab za mambo ambayo kwamba yanaleta hayo ambayo kwamba wayataka. Itakuwaje wewe wataka kitu kiko upande huu kisha uanze kuelekea upande huu? Uenda wapi shekhe? Naenda kule ambapo kwamba kuna makhraj. Makhraj si haya huku shekhe? Mimi naona yako kule. Hata ukionesha wewe ni kipofu, huwezi kuona. Lakini ukitaka faraj, ukitaka makhraj, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lazima alistighfar. Ukijilazimisha istighfar, mambo yako yote yatatatuka, mambo yako yote yatafunguka, dhiki yako yote itakuwa furaha, hamu yako yote itakuwa na faraj. Mwisho wa jambo, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Huyu ambaye kwamba atajilazimisha na istighfar atakuwa mudawim lilistighfar fi kulli ahyanihi, ja'ala Allahu lahu rizqan min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu atakupa riziki kutoka katika njia tofauti tofauti ambazo kwamba hata ulikuwa huzidhani, ulikuwa hukuzifikiria, ulikuwa hukuzipanga. Wewe umekaa una dhiki, dhiki yako wataka itatoke namna gani? Wasema wacha nitafute pesa. Wenda ukipiga huku hamna kitu, ukipiga huku hamna kitu, ukipiga kushoto hakuna kitu, ukienda magharibi hamna kitu, ukienda mashariki hamna kitu. Umesahau kwamba pahali pa kuruzukiwa tena bila ya hisabu. Usiende kufanya kazi, usiende kufanya vile, usiende ofisini bila ya sababu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku. Je, una wasiwasi na hili? Je, una shaka na hili? Una shaka kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuruzuku bila sababu? Angalia imani yako, angalia Uislamu wako, angalia shahada ulizozipiga zilikuwa na uzito kiasi gani. Kama mpaka leo hujaweza kufahamu, hujaweza kuwa na itikadi, hujaweza kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yarzuquhu min haythu la yahtasib. Lakini unapokuwa ni mja ambaye kwamba imani yako imekamilika, Uislamu wako umetimia, moyo wako umelenga kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lolote unaloambiwa kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni moja kwa moja lenda kupigwa muhuri bila ya wasiwasi, bila ya shaka. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Imani ya Sayyidina Abubakar aliyokuwa nayo ni imani ambayo haiwezi kupimwa na imani zetu sote tulioko duniani leo. Wacha sisi tulioko leo, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema lau imani ya Abubakar itapimwa na imani ya awwaluhum wa akhiruhum, itakuwa imani ya Sayyidina Abubakar itakuwa ni nzito. Je, itakuja kuwa sisi, mimi na wewe, ambao kwamba hata maana ya imani hatukujua, lakini yalla biha yalla biha, kidogo kidogo, kwa kiasi ya asbab na kwa kiasi utakavyojizungumzisha ndani ya moyo wako na kwa kiasi ya bidii na ijtihadi utakayoifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe atakuweka kama wewe, kama Sayyidina Abubakar alivyowekwa kwamba yeye ni Abubakar Siddiq, na wewe utawekwa kama wewe. Imani yako itakuwa ni imani yako wewe, sio imani ya Sayyidina Abubakar. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu wardah anasema lau kushifa li alghita'u mazdadtu yaqina, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imani nilionayo, tasdiq ambayo kwamba nimeifanya kwa ilmu niliyoipata kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, imani iliyoingia ndani ya moyo wangu, imani niliyoamini, lau Mwenyezi Mungu ataniita ya Ali akanifungulia ghita, Kile kifiniko ambacho kwamba kimefungwa, kifiniko cha almughayabat, mambo ambayo kwamba haoni mwanadamu yote. Saidina Ali anasema leo nitaondolewa pazia, basi hakuna kitu ambacho kwamba kitazidi katika imani yangu. Hii ni imani kiasi gani? Hii ni nguvu ya imani iliyokuwa ya juu hali gani? Labda hujafahamu maana ya maneno ya Saidina Ali. Yaani kwa sababu yeye tayari ashaamini kila kitu na nguvu ya imani aliyokuwa nayo ni ya hali ya juu sana, hata Mwenyezi Mungu akamfungulia akamwambia, ya Ali, Mtume alayhi salatu wassalam amekwambia alhasanatu bi'ashri amthaliha. Naam, haya angalia basi, ni ukweli, Mtume hakusema urongo. Saidina Ali asema haitozidi kitu, kwa sababu imani niliyoipata kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mimi imekwenda katika namba 100. Imetosha. Mwenyezi Mungu atupe na sisi imani aliyokuwa nayo Saidina Ali ibn Abi Talib, atupe na sisi imani aliyokuwa nayo Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, tuweze kufika daraja walizokuwa wamefika, japo chembe, yalla bidharra, hata kama ni kitu kidogo, ni chembe chini ya nyayo ya Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo ukishakuwa na imani ndilo utakaloambiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye la yantiqu anil hawa, itakuwa limepiga muhuri ndani ya moyo wako. Idhan man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, ambaye atajilazimisha na istighfari kila wakati, Mwenyezi Mungu hamu zake zote humfanyia faraja, hamu zake zote humfanyia furaha, humbadilishia yakawa ni yale mazuri ambayo kwamba yuyatamani. Wa min kulli dhiqin makhraja, na dhiki zote ambazo kwamba uko nazo Mwenyezi Mungu hukujalia ufumbufu, Mwenyezi Mungu hukujalia ubainifu, Mwenyezi Mungu hukutolea makharij tofauti tofauti, ukaona mambo yako yamefunguka. Warazaqahu min haythu la yahtasib, zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuruzuku kutoka katika njia ambazo kwamba hukuzidhania katika maisha yako, hukuruzuku katika njia ambazo kwamba hukuzipigia hisabu, kwa sababu mwanadamu ni yule ambaye kwamba ametaabadishwa na asbabu. Naam, lazima yote tunayoyafanya, ukitaka kitu simama na asbabu. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotutaabadisha. Lakini usisahau kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu pamoja na asbabu zako qaima, mulki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mbio zako qaim, nguvu za Mola Subhanahu wa Ta'ala pamoja na bidii zako qaim. Usiweke sababu ndio kila kitu, wewe simama na asbab. Walmusabbibu la tansah, mwenye kusababisha ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, usimsahau. Kwa hiyo weka imani yako mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha usimame na zile asbab. Utakapoinuka kidogo, huku wajilazimisha istighfar na uenda katika mbio ya kutafuta mambo fulani, Mwenyezi Mungu huenda kukutolea njia ambazo kwamba wewe hata huzijui. Ndio nikakwambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua maslahi yetu mpaka akatuumba. Kwa hiyo ilipokuwa maslahi yetu ni kuumbwa, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuumba. Ilipokuwa maslahi yetu ni kuwa hapa ndani ya nchi tulizonazo, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuweka. Ilipokuwa maslahi yetu ni kukaa katika level zetu tofauti tofauti za kimaisha, ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuweka katika level hizo. Kwa hiyo itakapokuwa umefuata asbabu za kufunguliwa mambo, utakapokuwa umefuata asbabu za kupata makharij, itakapokuwa umefuata asbabu za kupata faraj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua ni sababu gani ambazo kwamba atazileta kwako wewe zitakazokuwa ndio maslahi yako, kwa sababu wewe waelekea tu, lakini hujui mbele. Wewe waenda tu, hujui kuna nini mbele. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yeye ndiye anayejua maslahi yako, yeye ndiye anayejua riziki yako itatoka wapi. Wewe umeelekea uenda mbio, riziki ya kujia kutoka kwa nyuma ya kukalia kwa mbele. Mwenyezi Mungu inshallah atupe riziki ambayo kwamba ni nyepesi, atuwezeshe kusimama na zile asbabu ambazo kwamba kila lahadha itakuwa tukurubiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa mulazimu lilistighfar, pamoja na kuwa madhambi yake yote yashasamehewa aliyoyafanya na ambayo hajayafanya tayari ashawekewa msamaha, pamoja na kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni maasum. Kwa hiyo istighfari zake zilikuwa za muongezea daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukasema katika juma iliyopita, istighfar ni sampuli mbili. Ima iwe istighfar kama ile ya kuongezea daraja wewe, hili ni kidogo kama tulivyosema, kwa sababu istighfari zetu sisi hazina martaba ya kutuongezea daraja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu istighfari tayari ina kazi nyingine ambayo kwamba ni muhimu zaidi yataka kufanya. Ndio tukasema namba ya pili, istighfari yako itakayofanya ni kufuta yale madhambi ambayo kwamba umeyafanya. Kwa hiyo kwanza tujitahidi kufanya istighfar na tujitahidi kuacha makosa ambayo kwamba hatujayafanya. Yale ambayo tayari tushayafanya tujilazimishe na istighfar, ili istighfar zetu zifanye kazi ya kufuta ya kufuta ya kufuta mpaka sahifa zibakie nyeupe. Mwenyezi Mungu ajalie sahifa zetu ni nyeupe. Zitakapokuwa sahifa zimebakia ni nyeupe, sasa ndio itakuwa istighfari ya kupandisha daraja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na atakayefikia martaba hiyo, atakayefikia daraja hiyo, Atakayefikia makamu hayo katika sisi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia min alfaizina. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe min alfaizina. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu anasema, ajibtu liman yahlak wa indahu an-najah, nimestaajabu na mtu ambaye kwamba yuangamia na uokovu uko mbele yake. Utakuwaje wewe wafa na kiu na maji yako mbele yako? Itakuwaje wafa na njaa na chakula kwa mbele yako? Wenzake Sayyidina Ali akamwambia, kaifa dhalika ya amira almu'minin, namna gani inakuwa namna hiyo ya Ali? Fama hadhihi an-najah, huu uokovu unaosema ni upi ya Ali? Akasema al-istighfar. Huku kusema istighfar, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, rabbi ighfirli warhamni, e Mola wangu nisamehe, ndio kuokoka kwa mwanadamu. Umetoa wapi hii ya Ali? Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, wama kana Allahu mu'adhibahu wa hum yastaghfirun. Hakuwa kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mwenye kuwaadhibu waja wake hali ya kuwa wao wanafanya istighfar. Kwa hiyo unapoogopa adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, fanya istighfar. Unapoogopa njaa, fanya istighfar. Unapoogopa fakiri, fanya istighfar. Unapoogopa kukosa watoto, fanya istighfar. Wangapi ambao kwamba walikuwa hawajapata watoto, waliposikia mawaidha kuhusu istighfar wakajilazimisha istighfar, wanasema tukawa sisi ndio wenye watoto kushinda kila mtu ambaye kwamba yuko katika mji wetu. Yule mmoja aeleza kisa, asema nilioa nikapitisha miaka 7 ikawa sijapata hata mtoto mmoja. Kwa dhiki ambayo kwamba alikuwa yuko nayo, ikawa mwaka mmoja wampitia kama karne nzima. Mwaka wachelewa kupita kwa sababu ana dhiki, ana hamu, ana shida, ana tabu ndani ya moyo kwa sababu hajapata mtoto miaka 7. Asema mpaka siku moja nikaenda msikitini nikasikia darasa ya mawaidha ambayo kwamba inazungumza kwamba faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum biamwalin wa banin. Asema kutoka siku hiyo nikashika uradi wa istighfar, nikawa mulazimu lilistighfar daiman, kila nikitembea nasema istighfar, kila nikikaa nasema astaghfirullah, nikilala nasema astaghfirullah, nikiwa katika kazi nasema istighfar, nikiwa katika mapumziko nasema istighfar. Asema baada ya muda mdogo nikaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza ameniletea mali ambayo kwamba sikuyatarajia kwa njia tofauti tofauti, mpaka watu ambao kwamba nilikuwa nikiwahesabu ni matajiri katika mji wangu ikawa niwaona ni mafakiri, wakawa wanakuja kwangu kutafuta msaada, wakawa wanakuja kwangu kutafuta mikopo. Si kwamba kwa istighfari yake watu walifukarika, watu hawakufukarika, kila mmoja na mali yake, kila mmoja na utajiri wake, lakini istighfari ambayo kwamba aliifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu biqalbin khalis wa biqalbin sadiq wa biqalbin khashi', ilimpelekea yeye kupata ufumbuzi, ile makhraj na ile faraj ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameahidi, aliipata huyu bwana kwa sababu ya ikhlas aliyokuwa nayo katika istighfari zake. Alipata mali mengi, mali kiasi aliyokuwa mengi, mpaka wale ambao kwamba walikuwa matajiri kwake yeye wakawa ni wadogo. Baada ya muda kidogo, asema nikapata bishara kwamba mke wangu amepata mimba na nikaruzukiwa watoto wanawake na wanaume. Hii ndio faida ya istighfar. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuweze kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba ni mazuri tunayoyasikiliza, awezeshe wenye kuzungumza, awezeshe wenye kusikiliza, ili sote tuingie katika daira ya wale ambao kwamba walmustaghfirina bil ashar. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lil khair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lil khair wa a'inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.